Yeah, Harmonize bwana ameweza kuzua taharuki mara baada ya kuposti chatting ambazo alizokuwa akichati na rapper kutokea nchini Marekani, namzungumzia Meek Mill ambaye amekuwa akifanya vizuri na amekuwa ni moja kati ya marapa bora kule nchini Marekani, usio na moja kati ya marapa matajiri sana ambao pia wanamiliki mkwanja mrefu kutokea pale nchini Marekani. So Harmonize ameweza kuzua mjadala huo mara baada ya kuposti chatting ambazo walizokuwa wakichati kati yake yeye pamoja na rapa huyo Meek Mill ambaye alionekana kujibizana naye maneno kadhaa, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba Meek Mill alijibu kwamba yeye hamtambui Harmonize na kumuuliza kwamba yeye ni msanii ambaye anatokea Afrika ya wapi na hajawahi kumsikia mtu ambaye anaitwa Harmonize, na Harmonize amesema yeye ni msanii kutokea Afrika hususan Tanzania na angependa kufanya kolabo ama kushirikiana na yeye katika ngoma hata moja, na yeye ni moja kati ya mashabiki zake wakubwa sana. Yani Harmonize ni shabiki wa Meek Mill mkubwa, shabiki namba moja kabisa, na amesema yeye ni msanii na anatamani kufanya kolabo na Meek Mill kutokea nchini Marekani. Na Harmonize akaweza kuscreenshot chats hizo ambazo zipo hapo pia kwenye screen yako, ambazo zimekuwa zikijieleza vile ambavyo wamechat, na Harmonize hakuona hajizi, akaona ni bora azi screenshot na kuweza kuweka katika Insta story yake na kuweka wazi ni jambo gani na jambo gani ambalo aliweza kuzungumza na Meek Mill katika DM yake ya Instagram. Hivyo mashabiki wote wa Konde waweza kuona na wengine wakashout wakaweza kusema kwamba alichokifanya sio kizuri, Harmonize ni star mkubwa labda, lakini ile design kama vile anajishusha kwa Meek Mill na nini. Wengine wakaanza kusema hizi ni dharau, kwa nini Meek Mill anasema hamjui Harmonize wakati hata Rick Ross anamjua Harmonize na vitu kama hivyo. So story ni mingi sana ambazo zikawa zinaendelea pale. Wengine wakasema ni jambo zuri na ni jambo kubwa pale ambapo ukaona mtu amekuzidi na unahisi una upendo juu yake, ni vyema kumueleza na kuweka wazi pia vile ambavyo unajihisi kwa huyo mtu. Kwa hivyo maneno mengi, watu wengi wameweza kuzungumza vitu vingi kuhusiana na hiki, na mimi nikaona si mbaya kuja kukichukua na kuweza kushare na wewe, na wewe uweze kuniambia una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki, kutokana na kile ambacho Harmonize ameweza kutusanua kuhusiana na kutaka kufanya collab na msanii Meek Mill na kuweza kumDM, kuweza kuchat naye chats mbalimbali, lakini pia Meek Mill kuweza kumkataa, yani kusema hamfahamu, yani hajawahi kusikia jina la mtu ambaye anaitwa Harmonize kutokea Afrika, yani hajawahi kusikia artist ama msanii ambaye anatambulika kwa jina la Harmonize. Nafikiri Meek Mill ameweza kumvimbia Harmonize ama ni kweli hamfahamu ama muziki wetu haufiki mbali kabisa. Drop your comment kwenye comment section kisha uniambie una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki, na hii ni Perfect Bongo TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kuachia comment yako, kulike na kushare, na tuendelee kwenda sawa zaidi. Tukutane tena muda na wakati mwingine.